Mwanamke amejihuluu, ikapita kama miezi 6, ikaja raghba, mapenzi ya kutaka kumrejea. Ni taratibu gani ambazo zinafuatwa? Au tena hakuna utaratibu huo? Mwanamke akijivua kwa sababu za kisheria, lakini naomba nitoe tanbihi kabla sijajibu swali hili. Mwanamke anajivua baada ya njia zote kufunga, suluhu imeshindikana, yani amejiteremsha, amejishusha mpaka haki zake amezipoteza kwa mume, hata kama ilikuwa ni matumizi kaamua yarudi chini, imeshindikana, hapo ndo anatakiwa ajivue. Na katika kujivua sio habari ya kukuandikia barua na kukuachia mahari yako wapi kwenye meza. Lazima iwe mbele ya sulhu ambayo baraza la upatanishi lisikilize ile, je, huyu mwanamke anajihuluu au anatakiwa apewe talaka? Kwa sababu mwanamke anapojihuluu ujue hana chochote anachopata, hata ile mutaa ile tunasema nini, apewe chochote kutoka nyumba kinakuwa ni kama hakipo, kinakuwa mashakani. Kwa hiyo anajihuluu, maana atatoa na gharama za kujihuluu thamani. Sasa amejihuluu kisheria, imepita zaidi ya miezi mitatu miwili. Kifupi ni kwamba eda ya aliyejihuluu ni mwezi mmoja kwanza. Hii faida nyingine. Lakini aliyejihuluu mwanamke kwa mume wake yule yule wa kwanza ambaye amejihuluu kwake, saa yoyote anaweza kumrejea. Swali linakuja, anamrejea vipi? Na je, kama alikuwa mwanamke yule ana talaka mbili, amejihuluu, anamrejeaje? Naomba hapa twende pamoja. Naomba twende pamoja. Mwanamke ambaye kaachika kwa mume anarudiwa, anarejewa saa yote, lakini rejea yake ni ndoa mpya. Utaratibu kama vile unakwenda kuposa mahala, kila kitu kukubaliwa, siku ya ndoa mashahidi, wali na mashahidi, kila kitu kibainike hivi, kila kitu. Kwa hiyo ni upya bwana unaanza. Na pia kuna kukubaliwa na kukataliwa. Je, ana nini? Ana talaka mbili na kajihuluu, ile itakuwa ni ya tatu. Hili nalo mimi nakumbuka hapa sijawahi kuligusia hata mara moja. Suala linakuja katika masaili ya fiqh, hali al-khulu' talaqun am fasakh? Wanazuoni wana maswali wanauliza hivi, je, khulu ni talaq au ni fasakh? Yani kitu kinaharibiwa, yani kimeharibika au kimeharibiwa. Ala sahihi ni fasakh, ni kitu kimeharibiwa tu. Kwa hiyo haihesabiwi kama ni talaka. Kwa hiyo hata kama ana mbili amejihulu, unaruhusiwa kumrejea, kumuoa upya. Na hii ndio sahihi. Hauwezi kuambia mpaka aolewe na mume mwingine. Ile sio talaka. Ninampa uhalali kutoka kwenye nini? Ile ndoa tu.